Asubuhi ya leo ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Kujadiliana nami hapa studio ninao wageni studio za Mwanza hapa ninao naye Bwana Amani Ezekiel ambaye ni mdau wa mafuta. Karibu Bwana Amani Ezekiel.
Asante sana.
Pia naye Bwana Ahmed Misanga, yeye ni katibu mahusiano chama yani cha TAPSOA. Ataweza kutueleza hasa, atufafanulie kwa sababu yuko hapa ndiye meneja katibu mahusiano. Kwa hiyo yeye ndiye anajenga mahusiano kati ya chama hicho na wananchi ambao kinahudumia, wanaita mamlaka ni chama kipya kimeanzishwa kule Dar es Salaam. Takuwa na mgeni Bwana Titus Kaguo, meneja ya mawasiliano na uhusiano wa EWURA ambaye ni mamlaka ya huduma ya nishati na maji. Jina langu ni Samadu Hassan. Nimeeleza hapo mapema kwamba leo mada yetu ni kushuka kwa soko la mafuta la dunia. Je, Tanzania inanufaika? Neno soko kushuka, yani zile gharama zile. Tanzania kama mataifa mengine katika ujumla wake tunafurahi kwa vyovyote, bali tukiteremka chini kiuhalisia, huenda mwananchi asiwe amefurahi hivyo hadi bei za vitu zishuke, maana gharama za uzalishaji kwa kutegemea mafuta zimepungua. Vinginevyo mwananchi anakuwa ni mshangiliaji tu. Sasa basi, wageni wangu hapa nitaanza na Bwana Amani Ezekiel. Wewe mdau wa mafuta, unaposikia kwamba bei imeshuka kwenye soko la dunia, ni kipi kinajengeka akilini mwako?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Amani Ezekiel, mdau wa mafuta kutoka hapa jiji la Mwanza. Kiukweli mimi kama mtumiaji kama mdau wa haya mafuta, naposikia tu kwamba bei ya mafuta imeshuka, cha kwanza nachofikiria au kuhisi au kuona kwamba ndio kitakachotokea ni kwamba nikifika kwenye pump pale, nikifika pale wanaita sheli au kituo cha mafuta, napotaka kununua mafuta, ina maana nitakuta kama ilikuwa shilingi 2000 walau imefika 1500. Ina maana ile 500 najua nitaenda kununulia chumvi, nitakula na watoto wangu. Lakini tofauti na hapo sitaelewa maana ya kupungua kwa bei. Tunachoshangaa ni kwamba kwa mfano jana na juzi nimekuwa nikipita kwa vituo kadhaa, siwezi kutaja majina. Bei ya mafuta tukiangalia kwenye soko la dunia, bei ya mafuta imeshuka kwa kiasi kikubwa sana, zaidi ya asilimia karibia kama 80 plus mafuta yameshuka. Lakini kwetu mafuta yamepungua kwa shilingi 5, shilingi 10, ambayo ni sawa na asilimia kama 1 au 2. Kwa hiyo hakuna uwiano wa bei ya mafuta kushuka kwenye soko la dunia na bei ya mafuta kushuka katika soko la hapa Tanzania kwetu.
Na mtazamaji, ni kwamba EWURA tayari wametangaza kupungua kwa bei ya mafuta. Petroli inauzwa kwenye 1653 hivi na dizeli kuuzwa kwa shilingi 1523, lakini pia inategemea mji na mji, kwa sababu wakati mwingine kunakuwa na zile gharama za katikati. Kwa hiyo inategemea, kwa mfano Arusha 1736, 1647, Dodoma 1711, 1621. Inategemea mji wenyewe uko wapi, yani umbali wa kusafirisha. Na ninapozungumzia swala hili kwa vyote tutazungumzia neno OPEC. OPEC ni shirika la mataifa yenye kuzalisha mafuta kwa wingi duniani. Ina jumla ya wanachama 11, yani nchi 11. Na hapa ndio nakuonyesha kwamba ushirikiano ni kitu cha muhimu, kwa sababu nimeangalia orodha ya zile nchi, hakuna nchi yenye ushawishi hasa, lakini kwa vile wameshirikiana wanalinda bidhaa yao kwa njia safi. Maanake nchi zenyewe ni Algeria, Indonesia, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Qatar, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na Venezuela. Ukiangalia hapo hakuna wale wababe wetu wale tunajua, kwa mfano Marekani na Urusi, wale ndio the big uncles lakini hawamo.
Yeah.
Sasa basi nakuja kwako Bwana Ahmed Misanga, hebu tupe kidogo tu TAPSOA na hii sekta tunayozungumzia mafuta, mnahusiana vipi? Mnatoa mchango gani katika?
Nakushukuru sana. Kwanza kabisa napenda kwanza kuelezea kwanza TAPSOA. TAPSOA ni chama ambacho Kinawakilisha wafanyabiashara wa vituo vya mafuta, yani Tanzania Petrol Station Operators Association. Ni chama ambacho kimeanzishwa mwaka 2014 na kwa kweli ilikuwa haijawahi kutokea umoja huu ama mshirikiano huu wa waendesha vituo vya mafuta wakapata kuwa na chama kimoja ambacho kitawakilisha katika nyanja mbalimbali serikalini, katika halmashauri.
Na kwa nini mkaona umuhimu wa kuanzisha chama hicho?
Tuliona umuhimu wa kuanzisha chama hichi kwa sababu ya kitu kimoja. Tulikuwa tuna matatizo yanayotukabili katika uendeshaji vituo vyetu vya mafuta. Sasa unapata ya kwamba matatizo haya hakuna mtu ambaye angeweza kutuwakilisha sisi moja kwa moja serikalini. Ni kwamba ungeweza kwenda mtu mmoja kama moja, labda una kituo chako kimoja, ukaenda katika idara yote ya serikali ukasikilizwa. Hapana, lazima tungesikilizwa sisi sote kama chama kwa pamoja, tuna sauti gani, kitu kama hicho. Mimi ni katibu mahusiano na mawasiliano TAPSOA kanda ya Ziwa. Tuna mwenyekiti wetu na katibu pia yupo, lakini kwa vile mimi ndio nahusika moja kwa moja na masuala ya mahusiano na mawasiliano, imebidi mimi ndio nije niwakilishe chama katika kanda ya Ziwa, lakini kuna uongozi taifa. Nakushukuru sana.
Asante. Na mtazamaji, ni kwamba bei kwa sasa hivi ya bei ya mafuta kwa pipa imeshuka hadi dola 28.36. Bei imeshuka na kubakia 28.36. Hiyo ni bei ya OPEC kufikia siku ya Jumanne. Naamini bado ndivyo hivyo inaendelea. Na umewahi Bwana Ezekiel labda kushangaa kitu kimoja? Mara nyingi ukitangaziwa kwamba bei imeshuka, taarifa zake hazisambai haraka, lakini wakisema imepanda zinasambaa, utadhani labda motopori ndio nauguza nani, na hatua inachukuliwa haraka. Umewahi kushangaa jambo hilo?
Yaani sio kushangaa tu, nimewahi kuduaa. Kwa sababu katika swala zima la bei ya mafuta inapopanda, kama anavyosema huyu bwana wa TAPSOA, wao wenyewe ni washirika, ni wamoja katika kuuza mafuta. Lakini kwa sisi ambao ni watumiaji, unajua sisi kama watumiaji tuna umoja wa watumiaji, hatuna umoja wa watumiaji, hakuna wa kutusemea, kwa sababu sisi ni watu ambao inaonekana ni watu dhalili, watu dhaifu, watu wa chini. Bei ikipanda, ina maana unazungumzia mtaji wa mfanyabiashara. Bei itapanda effectively ndani ya muda huo huo. Lakini wakisema bei inashuka, kwanza mambo yanayojitokeza, cha kwanza utaambiwa mafuta yameadimika. Mafuta yanaadimika kwa vituo vyote, unaweza kuwepo kimoja au viwili. Na ukitaka kuyapata hayo mafuta uyapate kwa njia mbadala, sio ile ya kwenye pampu tena. Lakini ikipanda, vituo vyote mafuta yapo, haijulikani kwamba yamefika saa ngapi, magari yamesafisha saa ngapi, au kwenye store ya mafuta zile depot mafuta yameletwa saa ngapi. Lakini shida kubwa hapa nayo iweza kuiona ni swala la utashi wa serikali, utashi wa wadau wa uza mafuta, lakini pia utashi halisi wa kuinua maisha ya Mtanzania. Kwa sababu unapozungumzia bei ya mafuta unamaanisha mambo makubwa mawili. Kwanza unazungumzia uhai, kwa sababu leo ili niweze kuokoa mgonjwa wangu kutoka kijijini inabidi apande kwenye gari akimbizwe wapi? Hospitali. Na bila mafuta gari haiwezi kwenda, gari haiwezi kwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Gari itaondoka kwa sababu ya kuna mafuta. Lakini pia yale mafuta ndio yanayosababisha kuweza kupanda kwa bei ya chakula. Kwa mfano, mtu yuko huko Mafinga, Iringa, anataka mahindi yake yafike Kariakoo au yafike Mwanza, mahali ambapo kuna watumiaji. Ina maana yatahitajika mafuta kulipia mafuta, kwa maana kununua mafuta, kujaza kwenye tanks za gari, kuhakikisha kwamba magunia yanapandishwa kwenye lile lori na yanawafikia watumiaji. Lakini shida ni kwamba kwa sababu mafuta yako juu, atakayeumia sio mkulima moja kwa moja, ataenda kuumia yule mlaji. Mlaji ni nani? Ni mimi pamoja na wewe na wale maskini wa kawaida wanaotumia mahindi na vitu vingine. Lakini pia kuna walimaji wa mboga mboga. Leo hii hata anataka kununua nyanya, lazima atalipia na mafuta.
Asante sana.
Asante sana. Bwana Ahmed Misanga, kuanzisha umoja wenu huu labda utasaidia. Mara nyingi tumekuwa kwa mfano bei ikitangazwa kwamba imepanda, hapo utaona hata nauli zinapanda hapo hapo, na pasipo kujali imekuwepo bado akiba iliyonunuliwa kwa bei ya zamani, maanake vituo vinapandisha hapo hapo, lakini ikishuka kuna kujivuta kama alivyosema Bwana Amani hapa kwamba utaambiwa hata mafuta yamekwisha. Sasa unashangaa yamekwisha saa ngapi? Yalikuwa tanki yalikuwemo yamekauka.